That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 ili wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Oh, mzima mzima kama chatu nimese baby changi kabisa ya patu make it, make it. Oh, signora takoa takoa, usijali vile vimasikatu, wewe uko na mimi, yeah. Unani press, unanipa raha stress, socialize your face, tumeumba bless, baby you're my princess, she's find your face, tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Wonderful, na enjoy penzi lako niko hoi,
E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima of course Ali Saleh Kiba maarufu kama King Kiba, ni kwamba of course mtu mzima Ali Kiba of course anaendelea kufanya maajabu kupitia mziki wake ambao anaufanya na pindi tu anapokuwa ameuweka kwenye platform tofauti tofauti. Bana, kibongo bongo ukiambiwa utaje msanii ambaye ngoma zake zimekuwa zikiuzwa sana kwenye mitandao mbalimbali, speak about YouTube, speak about Apple Music, iTunes, Spotify, Audiomack, Mkito, Mdundo, Boomplay na mitandao mingineyo kama Tidal, Deezer, au sio? Bana, ni msanii Ali Saleh Kiba. Bana, ukienda kule YouTube, Ali Kiba amekuwa ni msanii ambaye ngoma zake hazitazamwi sana kama wasanii wengine ambao obvious tunawafahamu kwamba wanafanya vizuri sana katika swala zima la masuala ya YouTube, lakini ukija kwenye mitandao mingine kwenye swala zima la mauzo, of course Ali Kiba ni mmoja msanii ambaye amekuwa anaingiza mkwanja mwingi sana kupitia ngoma zake ambazo amekuwa akiziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia sana mziki wa Alikiba kwa miaka miwili iliyopita, mtu msema Alikiba of course aliachia kichupa cha SeduceMe ambacho of course kilifanya maajabu sana. Ukiambiwa moja ngoma ya Bongo Flava ambayo of course ilikuwa ni ngoma ya kwanza kuweka rekodi ya kuingiza viewers wengi katika mtandao wa YouTube na kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 38, ilikuwa ni ngoma hii ya SeduceMe ya mtu mzima Alikiba. Bana, hii ndio ngoma ya kwanza ya msanii Alikiba of course kufikisha views milioni 1 kwenye game hii ya muziki Bongo Flava ndani ya masaa 38 na akajiwekea rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kibongo bongo. Of course ilikuwa haijawahi kuwekwa na msanii yoyote tangu game hii ya muziki Bongo Flava iweze kuanza, isipokuwa rekodi hii ya kwanza kabisa iliwekwa na mtu mzima Ali Kiba kupitia kichupa cha SeduceMe ambacho mpaka this time kina views milioni 12 na 386,467 katika mtandao wa YouTube, kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ali Kiba. Ngoma hii ilitoka mnamo Agasti 25 mwaka 2017. Kwa mpaka this time kichupa hichi kina miaka 2 katika mtandao wa YouTube. Hasa ngoma hii ni miongoni mwa ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana katika suala nzima la mauzo kupitia mtandao wa iTunes kwenye nyimbo 100 ambazo zilikuwa zinafanya poa sana. Na kule katika mtandao wa iTunes ni kwamba ngoma hii ya SeduceMe ya mtu mzima King Kiba of course inauzwa kwa kiasi cha dola 0.6 9. Of course ni kiasi kikubwa na ni ngoma zote ambazo zinapatikana pale zimekuwa zikiuzwa katika kiwango hichi, na mtakumbuka kwamba ngoma hii ya SeduceMe ya mtu mzima Alikiba of course ilikuwa imesimamiwa na kampuni ya Sony Music Entertainment ambao wao walikuwa na promote kazi za mtu mzima King Kiba. Hasa way back kichupa hichi kilikuwa kikifanya vizuri sana katika swala nzima la mauzo na ilikuwa katika list ya nyimbo 100 ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mtandao wa iTunes, na baadaye ngoma hii ilitoka kwenye list, ilidondoka kutoka kwenye list ya nyimbo 100 ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa iTunes. Na this is good news kwamba ni kwamba kichupa hichi cha SeduceMe ambacho kiliachiwa miaka 2 iliyopita sasa imerudi tena kwenye ile list ya nyimbo 100 ambazo zinafanya vizuri of course kwa sasa kupitia mtandao wa iTunes. Bana, hii ni habari njema sana na ni kutokana kwamba ngoma hii kwamba mpaka this time imekuwa inafanya vizuri katika swala nzima la mauzo na imeingia tena kwenye listi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa iTunes kwenye ngoma 100 ambazo ni bora kwa sasa katika swala nzima la mauzo kwenye mtandao huu, au sio? Au sio? So hii imekuwa ni good news na nikaona sio poa kama tu itapita bila kukusogezea wewe shabiki ambaye of course umekuwa ukimsupport msanii Alikiba. Ni vizuri kwa unasikiliza kile ambacho msanii Alikiba anaendelea kukifanya kwenye swala nzima la muziki wake kwa hapa kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia barani Afrika. Unazungumzia vipi kuhusiana na the way ambavyo mtu mzima Ali Saleh Kiba anaendelea kufanya maajabu katika swala nzima la mauzo ya muziki wake? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_tz. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu bana, usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video, kisha gusa alama ya kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.